Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Uchebe bwana akaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram na kimepata komenti nyingi sana. Sasa hivi kile Uchebe anachokiandika anatupa madongo. Kile anachokiandika anatupa madongo.
Sana kabisa.
Na nilimsikia bwana jana alikuwa anafanya interview, akawa anaulizwa kwamba kwa Uchebe yule ndo mwanamke ambaye asivyo uko naye Agnes.
Okay. Yeah.
Akasema ya ndo niko naye huyo. Akaulizwa mbona Uchebe siku hizi umekuwa ni mtu wa vijembe sana? Akasema hapana, hapana bwana, watu tu wanatafasiri hivyo. Akasema mbona mwanzo ukuwa hivyo?
Kwa mstaarabu.
Akaulizwa mbona mwanzo ukuwa hivyo? Mbona mwanzo ulikuwa mstaarabu? Akasema unajua ya jana sio kama ya leo, mwaka jana sio kama mwaka huu, wiki iliyopita sio kama wiki hii, mambo yanabadilika kulingana na wakati.
Okay. Kweli. Mambo yanabadilika kulingana na wakati kabisa.
Akaulizwa kwamba kuna vigezo gani ambavyo yule mwanamke ambaye uko naye Agnes vinamshinda mwanamke wako wa awali ambaye ni SHILOLE. Akasema kwanza yule ni mdogo kiumri.
Da.
Akasema kwanza yule haendi kukatikia katikia watu majukwani. Akasema kwanza yule ni mwanamke ambaye ananisikiliza.
Kwa manake ndo ese.
Akauliza mbona naye pia yuko kwenye industry? Akasema yuko kwenye industry sawa, kwani ni mwanamuziki yule?
Okay.
Kwa sababu yeye unajua ni maarufu maarufu nini, anapost post ma video manini manini.
Okay. Sure.
So akaulizwa mbona naye inaonekana ni maarufu maarufu yuko kwenye industry? Akasema yuko kwenye industry sawa, lakini yule ana tabia tofauti.
Tofauti na
Anasema kwamba unapotaka kufanya kitu hakikisha hicho kitu ambacho unataka kukifanya kiwe bora kuliko cha mwanzo.
okay. Kuliko kile cha mwanzo ndo hivyo. Ndo principle ya maisha. Kwamba nilikuwa yani sio kwamba yani kitu kwa mfano labda ulikuwa umenunua kigari fulani, labda ulinunua IST. Ukitaka tena kununua gari nyingine, usinunue aina usinunue ya vile vile.
Nunua Harrier, nunua Prado,
Nunua gari nyingine kabisa tofauti na ile, yani maanake ipande thamani kidogo, usishuke.
Range Rover Prado,
Ukija ulikuwa na hali ya ukaja ukashuka chini, ukaja ukanunua, ukaonekana ukanunua gari ya thamani ya chini, unaonekana sasa huyu jamaa alikuwa na gari nzuri asivi.
Corona. Kutoka kwenye Harrier umeingia kwenye Corona.
Kwa maanake yani huyu jamaa kaishiwa kabisa. Kwa maanake hata kama ulikuwa na kinyumba kidogo, unataka kujenga nyumba nyingine, usijenge cha vile vile, boresha kidogo, badilisha. Ile ilikuwa na mlango mmoja, basi weka milango miwili, ndio maisha yalivyo.
Kweli.
Kwa hiyo hivyo alichokuwa alichokiongea Uchebe ni kitu sahihi kwenye maisha. Kwa hiyo na yeye manake amemwona Shishi Shilole dada yetu wa Igunga kwamba huyu naenda kumuoa sasa hivi, basi atakuwa bora kuliko alivyokuwa Shilole. Maneno ya Uchebe hayo lakini.
Yeah. Sasa Uchebe bwana akaona asiishie tu kufanya interview, akaja akaposti picha yake kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba watu wanajua kutunza jamani.
Okay.
Watu wanajua kutunza jamani.
Da.
Maana siku kwa kunawili huku.
Yaani mwenyewe anajiona.
Hapa akamtagi pale Agnes Moto.
Yaani mwenyewe anajiona. Yaani unajua najiona meme, eh? I see myself, yani unajiona mwenyewe, yani sio haoni mtu mwingine hapo.
Najiona mimi.
Yaani mwenyewe anajiona, mbona nilivyokuwa kule sikuwa hivi? Ndio maana juzi naweza kupiga kidongo kwamba toka nimetoka jeshini nazidi kunawiri, tunazidi kuwa handsome.
Nazidi kuwa handsome.
Yaani najiona meme, yani yeye mwenyewe anajiona, mbona nabadilika?
Mpaka mwenyewe anajiona. Au kale kamkeka kake kanamwambia kamchumba kake.
Kwa mbona sio kubadilika, si mke wangu, mume wangu, mbona umekuwa hivi?
Anamwambiaga ila wewe umekuwa handsome unajua.
Unajua unavaa hivi, mwanamke akiwa anakupangia hadi kodi za kuvaa unafanyeje nini nini? Mbona unaonekana bonge la bisho tu unapendeza, kabisa.
Lazima upendeze.
Kwa hiyo ndio maana anasema anajiona yeye, najiona mimi tu. Kwamba toka nimetoka jeshini nazidi kuwa handsome. Maana watu wanajua kutunza. Ona sasa hivi nazidi kunawiri tu jamani.
Sasa comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba umaarufu umeupata kwa kupitia SHILOLE, acha kuvimba wewe.
Kwamba wewe huyu ndiye alikufanya uwe maarufu. Lakini tunasema kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu. Kila kitu kinatokea katika maisha kwa sababu.
Huenda hata asingekutana na SHILOLE angekuwa.
Huenda hata angekutana mtu, hata angekutana na Wema Sepetu. Yaani kila kitu kinatokea kwa sababu. Kwa kama
Raisi alikuwepo angemtoa.
wewe angemtoa watu wengine tu wanakuja kabisa anatokea wanapenda sana.
Raisi amesema anampenda.
Watu wanatokea wengine tofauti tofauti. Huenda tu hata kama asinge nani huenda angesema hata WCB Wasafi, akawa na fundi magari kwa sababu sana garage mjini, na unaweza kupika Diamond anaweza kapika hata gari pale akatokea pale sema kuna fundi mmoja asiye mtaalamu wa bodi sana pale. Okay.
Unamjua Mashalavu?
Mashallah unampata.
Mashalavu ndo aliyemkutanisha Uchebe na SHILOLE.
Umeona sasa?
SHILOLE alikuwa driver wa Lina.
Okay.
Lina Sanga.
Linasanga.
Lakini alikuwa ni fundi fundi tu hivyo hivyo, lakini alikuwa na ndoto ya kufungua garage.
Okay.
Lakini alikuwa ni driver la wali.
Driver Walina.
SHILOLE Uchebe.
Uchebe.
Sasa nimeshangaa sasa tena nani Shilole alikutanishwa ya ya
Yani Uchebe ndo nimesema hivyo kwamba unamjua Mashalavu, kasema ndio, si ndivyo? Nikasema Mashalavu ndo aliyemkutanisha Uchebe na Shilole.
umesema Shilole sasa hapo
Kwamba nali Mashalavu ndo aliyemkutanisha Uchebe na Shilole.
Na Shilole, okay.
Na kipindi hicho Uchebe ni driver wa Lina.
Uchebe. Okay.
Linah Sanga.
Kwa maana yake kumbe alikuwa ameshakuwa star sasa. Kwa sababu kama Lina alikuwa ni msanii mkubwa anajulikana, halafu kamkutanisha, maana yake huenda hata angetokea kwa Lina.
Lakini anasema kwamba alikuwa yani kwamba anasema kwa Mashalavu kwamba Uchebe alikuwa nazo hizo ndoto za kufungua garage, lakini alikuwa
Garage, okay. Hana mtaji au?
hana pesa.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana hata Shilole kidogo amemboost sana kufikiri
Kufikia ndoto zake. Sawa sawa. Kitu kizuri kweli.
Kwa mambo kama hayo hapo hivyo. Huyu mwingine anasema kwamba unahangaika wewe, yani mpaka mwezi wa kwanza ushakuwa mganga wa kienyeji.
Ah, nani tena? Uchebe? Atakuwa mganga wa kienyeji, atakuwa anatembea na matunguli. Analoga. Watu wana mambo sana. Watu tutaenda kutafuta dawa pale.
Kwa sasa kwamba bro, kumbe wewe ni Mswahili hivi. Du, kweli nimeamini fadhila mfadhili punda. Binadamu ana maudhi sana. Ulijifanya shehe, kumbe shehe ubwabwa tu.
Kwa maana yani utakunywa mchuzi.
Na fadhila mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi.
Sasa kwa hiyo watu walikuwa wanataka mshikaji asimove on, abaki hivyo hivyo, labda ndo abaki hivyo hivyo tu inshallah, au abaki kwa asipate mwanamke mwingine, yani abaki wamwone tu yupo tu, yani muone Shishi ndo anakula burudani, yeye huyu hapo mwenzetu yupo yupo tu.
Abaki tu kusema alhamdulillah inshallah. Wamuone tu shishi ndo anakula bata.
Maana wamwache tu bana, naye amove hivyo hivyo.
Wanasema kwamba umenawili wapi wewe? Umekomaa kama barabara za treni. Bora ulivyokuwa kwa shishi unakula bure na kulala bure.
Shishi jigaragaze. Da, watu wana mambo.
Lakini kule alisha akili yeye mwenyewe alikuwa jeshini.
Alikuwa jeshini, alikuwa na furaha. Kwa sababu mradi kusema kwamba yule hakati viuno jukwani, yule si ni miaka manake Shishi ndio alikuwa ni mkubwa sasa manake kwa mshikaji.
Alikuwa mkubwa.
Kwa hiyo ndio hivyo, asije naona ana furaha yake.
Kuna sasa kwamba wewe naye acha mambo ya kike bwana. Sasa unatia aibu, unafanya vitu vya kisichana kabisa. Kwa sasa kwamba hivi una nini wewe kiumbe, lakini wanaume wenzio washakwambia usishindane na Sidria na wasiwasi hata nguvu za kiume kama unazo wewe. Lakini Uchebe jana alisema niko vizuri, alhamdulillah niko vizuri kinguvu za kiume.
Jamani. Kinini sasa? Yuko vizuri
Kwa hawezi kusubiria kwa muda mrefu.
bila kuwa na mwanamke kwa sababu anajitosheleza, anajiweza.
Yuko vizuri.
Okay.
Unajua ukiwa kidogo hauna nguvu za kiume ndio unaweza ukanani.
Unaweza ukawa unaweweseka, unazinguliwa na unasema sasa mimi hapa nikisema hata nioe nitaibika bure, bwana tu nivumilie, Mungu tu nipe ujasiri wa kuwa mvumilivu mpaka pale nguvu zitakapokuja.
Subiria subiria. Huyu mwingine anasema kwamba punguza maneno bro. Pigana na maisha, punguza hayo mambo hayo. Kwa sababu kwamba huyo Agi angekupenda wakati ulivyokuwa umechakaa. Mshukuru Shilole kakuleta mjini.
Watu wana mambo.
Hapa akasema kizomwa wewe, kizomwa maana yake ni
Kizomwa. Sijaelewa.
sasa kwamba ushaanza kuteka moyo wangu. Huyo anaitwa ni shabiki wa Amina. Sasa kwamba ushaanza kuteka moyo wangu.
Anataka Acha Uchebe anza anataka kupita naye. Jamani watu hawana dogo.
Kwa sasa kwamba we naye ushakuwa kama kina Lokole tu.
Na muda wote unapiga vidongo vijembe kidogo nini, ndio maisha yanaendelea.
Furu michambo. E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutapita nazo daily.